Kamati ya maafa ya wilaya ya Ukerewe ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Estomi Changa imetembelea katika vijiji vya Bwasa, Igara, Chankamba, Busiri na Rutare ili kujionea athari za mvua hiyo na kuwapa pole wananchi waliofikwa na maafa hayo.
Kwa tathmini ya haraka tuliyoipata, kaya zilizoathirika ni zaidi ya kaya 100, zaidi ya kaya 100 na kitu. Na kwa wastani kila kaya ina labda tuseme labda watu 6 na kuendelea. Kwa hiyo kwa mwananchi mmoja mmoja aliyeathirika ni zaidi ya watu 700. Ni idadi kubwa ya watu, ni janga kubwa.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe Frank Bahati anasema tayari halmashauri yake imetoa msaada mabati 200 pamoja na magodoro 20, vyote kwa pamoja vikiwa na thamani ya shilingi milioni 8,900,000, lakini bado anawaomba wadau mbalimbali wa ndani na nje kujitokeza kwa wingi kutoa misaada zaidi ya kibinadamu.
Tumeagiza kwamba shule zote ambazo ziko jirani ziwasaidie wahanga ambao nyumba zao zimeharibiwa kabisa. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa wale ambao wana nafasi, basi hebu tuwaangalie kwa jicho la huruma hawa wenzetu ambao hawana mahali pa kuishi.
Kwenye kaya hizo 118, kaya kama 19 ndizo zimeathirika zaidi, kwa maana nyumba zimebomoka, kila kitu hamna.
Tunashukuru sana serikali yetu ya awamu ya tano kwa msaada tulioupata hapa kwa ajili ya wananchi wetu waliopatwa na tukio hili kubwa. Tunashukuru sana, tunaomba muendelee kutusaidia zaidi.
Baadhi ya taasisi za serikali zilizoathirika na mvua hiyo ilionyesha usiku wa kuamkia jana kwa muda wa saa 3 mfululizo ni pamoja na shule ya msingi Chankamba ambako nyumba ya mwalimu imezuliwa paa sambamba na kuanguka kwa jengo la kigango cha kanisa Katoliki Chankamba na kanisa la The Last Church of Christ jijini hapo, ambapo serikali imeahidi kuyasaidia makanisa hayo mawili mabati 30 kila moja. Hapa ni katika kijiji cha Bwasa, moja kati ya vijiji vilivyoathirika na mvua iliyoambatana na upepo mkali ambao umesababisha nyumba zaidi ya 100 kuezuliwa mapaa pamoja na mazao mbalimbali kuharibika mashambani. Nikiripoti kutoka katika kijiji hiki cha Bwasa kilichopo kata ya Igara, wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.